Hapo hapana. Ina maana ya kwamba mnyama na utawala wake wote wa kishetani watashambulia eneo la maamuzi. Kwa hiyo watu watafanya maamuzi ya kumpinga Mungu na kumtii shetani. Tunaanza kuelewana sasa hapo. Sasa tuje katika hii hoja ya linda sana moyo wako, maana katika ngome shetani atashambulia eneo lako la maamuzi. Ukiangalia leo katika maisha yetu, vile vitu ambavyo vinaweza kuharibu uwezo wetu wa kuamua ndivyo ambavyo shetani ameviweka mbele sana ili kuweza kutuharibu. Hiyo ndio mlango wa kwanza ambao unahitaji uweze kuufunga leo. Tunapoongelea kujenga ngome, Mungu ndiye anajenga ngome, lakini unajenga pamoja naye, unachangia, kuna sehemu yako ya kufanya maamuzi. Tuangalie vizuri. Shetani hawezi kumshambulia mtu bila kushambulia eneo la chakula, kwa sababu katika chakula ndio panajenga maamuzi yetu. Angalia mtu aliyekunywa pombe anafanya maamuzi gani? Angalia mtu ambaye anatumia heroin, mtu ambaye anatumia cocaine, mtu ambaye anatumia bangi anafanya maamuzi gani? Kwa hiyo kumbe shambulio la kuleta madawa ya kulevya ni shambulio la kushambulia moyo kiroho, sio moyo pump, ni moyo, eneo la maamuzi. Ndipo unakuta kwamba hata leo ukiangalia matangazo kuhusu pombe yanatangazwa vizuri sana na yanatangazwa kweli kweli. Lengo kubwa ni ili kuharibu eneo la maamuzi. Twende zaidi ya hapo. Una habari digital. Hizi simu tunazozitumia zote, ukitumia simu kupita kiasi unaathiri eneo la maamuzi. Utafiti umefanyika, ziko tafiti nyingi zimefanyika, nenda ukazisome uone jinsi ilivyo, ya kwamba watu ambao wanatumia simu kuliko kiwango kinachohitajika, ubongo wao unabadilika physically. Kuna sehemu pana, yaani ni physically, sio nadharia. Ni kwamba wakiingia kwenye kufanya brain scan wanaona kuna badiliko linaloonekana kwa sababu ya matumizi ya simu. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo eneo lingine muhimu la kutazama ni moyo wako, na ni muhimu kuliko yote. Weka mipaka katika matumizi ya simu. Ifikie kiwango useme nitaiweka simu hapa, sitaiangalia. Mungu atusaidie sana katika hilo. Mungu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, gombo la pili, ukurasa wa 561, wale ambao wanafuatilia nimekisema sana hii kitabu, sikia mwandishi anachosema. Wale ambao hawataki kuwa wahanga wa hila za shetani lazima walinde kwa umakini milango ya nafsi zao. Lazima waepuke kusoma, kuona au kusikia kile kitakachoingiza mawazo machafu na yasiyo matakatifu akilini. Moyo lazima ulindwe kwa bidii zote, la sivyo uovu wa nje utaamsha uovu wa ndani na nafsi itatangatanga gizani. Umesikia hayo maneno hayo? Ndio sababu nimewaambia vijana, sio kila kitu jicho lako linatakiwa kuona, kwa sababu moja ya dirisha ambalo linaingia hadi kwenye moyo ni jicho, lingine ni sikio. Kwa hiyo lazima upange, mimi kuna miziki sitasikiliza. Kwa nini sisikilize hiyo miziki? Kwa sababu inaathiri moyo wangu. Nikumbuka, siongelei pump. Kuna video sitaangalia. Kwa nini siangalie hizo video? Kwa sababu zinaathiri eneo langu la ndani la moyo kiroho. Kwa sitaangalia hizo video. Na mtu yeyote ambaye anafanikiwa, iwe ni kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kidunia, yoyote hivi, ni mtu mwenye nidhamu. Nidhamu ni kujifunza kusema hapana. Kuna mazungumzo unatakiwa usikubali kuyazungumza. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Sasa vijana wa kizazi hiki wanaweza kusema, lakini huenda watu wanaongelea habari ya kutubana sana kwa sheria. Hapa tuongelee kubanwa kisheria, tunaongelea kuwa na nidhamu kwa faida yako. Ikiwa adui akichafua au akiziba chanzo kikuu cha maji, yaani moyo, jiji zima, maisha yote ya mwanadamu linakufa kwa kiu au kwa sumu. Kulinda moyo kunamaanisha kuchuja kila kitu kinachoingia ndani kupitia milango ya fahamu.
Nenda ukaangalia watu ambao walishambuliwa. Kwa mfano, ulikuwa na biashara nzuri alafu ikaanguka, iwe ni kazi ikadondoka, vyovyote vile. Tumeongelea habari ya kujenga ngome katika maeneo yetu mbalimbali. Utakapokuja kuchunguza vizuri, kabla ya anguko la hiyo biashara, kabla ya anguko la kazi, kabla ya anguko la chochote, maeneo haya yalishambuliwa. Kuna vitu vilianza kuja, lakini ulikuwa unavipuuza taratibu taratibu tu, vikaja ikafikia kiwango. Na nachukua mfano kwa mtu ambaye amefukuzwa kazi, kuna kakiburi kaliota taratibu taratibu, ulijiona wewe ni bora kuliko bosi wako, ukaanza kumjibu bosi wako vibaya, na taratibu taratibu ukaanza kuwa na majibu ovyo na utendaji wako ukabadilika, kwa ikafikia kiwango ambapo ukaanguka kikazi. Sisemi kila aliyetolewa kwenye kazi alikuwa hivi, natoa tu mfano. Wengine ni kwa staili nyingine, sababu ziko tofauti. Lakini ukichunguza yote utagundua kuna vitu vilianza kidogo kidogo. Hata kama ni msongo wa mawazo uliingia kupitia moyo kwanza. Ndipo tunakuja sehemu ya pili ambayo inaitwa akili. Na nimesema kwamba haya ni maeneo ambayo unaweza ukaona kana kwamba yanafanana, lakini kiroho yako tofauti kabisa. Wewe hujawahi kusoma andiko linasema kwamba wewe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili na kwa nguvu. Biblia ilivyokuwa inatumia maneno sio swala la kuongelea mashairi, ni kwamba yote yana maana tofauti. Sasa sikiliza vizuri. Akili ndiko mahali ambapo dhambi inatungwa kabla haijawa tendo la nje. Ni kichujio cha habari zote zinazoingia mwilini. Ndiyo, ndipo mawazo yanapozaliwa, yakakua, yakaingia moyoni na hatimaye yakawa matendo. Ndio maana Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Warumi 12 fungu la 2, msiige mtindo wa ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Nimesoma Kiswahili cha kisasa. Hiyo ni Warumi 12 fungu la 2.